Taifa Muhimbili ndio hospitali kubwa kuliko hospitali zote nchini. Idara ya watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 28 ina baby cot 134 na umri wa siku 29 mpaka miaka 14 tuna vitanda 294 na ndicho kitengo chenye vitanda vingi sana nchini. Kitengo hiki kinahudumia watoto wote wanaozaliwa Muhimbili na wanaoletwa kwa njia ya rufaa kutoka hospitali zote za mikoani nchini Tanzania. Tuna hostel yenye vitanda 22 ambavyo wanakaa watoto wenye kansa wanaotoka mikoani, wanakaa na wazazi wao wakisubiri mzunguko wa matibabu. Kwa kawaida matibabu ya kansa anatibiwa, alafu anaweza akatibiwa kwa wiki moja akapumzika kwa wiki 4 kabla ya kuendelea tena. Kwa hiyo hawa watoto ukisema warudi mikoani hawawezi kurudi kwa sababu ya kukosa nauli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wana hostel. Tunashukuru Tumaini la Maisha kwa kutusaidia ujenzi wa hostel hiyo. Ikumbukwe pia kuwa kina mama wengi wajawazito wenye ujauzito hatarishi wote huletwa kujifungulia katika Hospitali ya Taifa Muhimbili ili kuwezesha mama na mtoto kupata huduma bora za kibingwa. Mabibi na mabwana, Tanzania ni nchi mojawapo duniani iliyofanikiwa kupunguza idadi ya vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 kwa theluthi mbili na imesababisha kufikia mpango namba 4 wa malengo ya milenia. Takwimu zinaonyesha 13% ya watoto Tanzania wanazaliwa wakiwa na uzito mdogo ambao huchangia 86% ya vifo vya watoto wachanga. Aidha, 27% ya vifo hivyo hutokana na madhara ya kuzaliwa kabla ya wakati. Hospitali ya Taifa Muhimbili inajivunia kuwa na wodi yenye madaktari na wauguzi waliobobea katika kutoa huduma stahiki kwa watoto wachanga. Huduma hizi bora zimeweza kufanikiwa kutokana na juhudi zinazofanywa na hospitali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika lisilo la kiserikali la Tumaini ya Maisha. Hii ni pamoja na kutoa mafunzo ya muda mfupi na mrefu kwa wauguzi na madaktari wa kitengo cha watoto wachanga na watoto wa siku 29 mpaka 14. Mabibi na mabwana, kwa kipindi kirefu watoto walikuwa hawana ICU maalumu kwa ajili yao, hivyo kulazwa ICU za kawaida za watu wazima, hali iliyosababisha watoto hao kukosa huduma inayostahili. Kutokana na hilo, hospitali ilipata msaada kutoka kwa mke wa mfalme wa Sharjah kupitia shirika la TLM Tumaini ya Maisha wa kufanyia ukarabati wa kuweka na kuweka vifaa vya kisasa wodi ya watoto wachanga wenye kuhitaji uangalizi maalum neonatal ICU yenye vitanda 20 kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.6 na wodi ya watoto kati ya siku 29 mpaka 14 pediatric ICU yenye vitanda 12 kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.3. Haya ni mafanikio makubwa kwetu katika kipindi cha mwaka mmoja ya kupunguza vifo vya watoto wachanga.
ICU itakayofunguliwa rasmi leo ni za aina yake nchini na ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwani zina viwango vya hali ya juu ya vifaa vya kisasa kwa huduma na vifaa tiba vilivyopo. Hili ni jambo la kujivunia, kwani huduma zetu zinazidi kuboreshwa, lakini pia kuongeza uwezekano wa kufanya matibabu ya upasuaji mkubwa kwa watoto ambao awali usingeweza kufanyika kutokana na kukosa huduma mahususi za ICU.